Liwe official. Lakini nikaona kwamba kukosa. Mimi nakupenda. Shoti, nimekupenda sana. Sana zaidi ya sana. Ubarikiwe mama. Jamaa anaonekana na enjoy, lakini jinsi ninavyomwona na kanzu kanzu yake kuna vitu anakuwa anaboa. Ila tu hataki kuniambia. Wewe Pi. Unaona matatizo gani? Wewe brother vipi? Mbona ueleweki? Wewe unakuja tu unanishikashika. Kuwa na nidhamu basi.
Yaani mimi sieleweki. Wewe unatoka na mke wangu guest, alafu unaniambia mimi sieleweki. Kijana, unajikuta nani hapa mtaani wewe?
Sasa usiona umetoka na mke wako guest. Ongea na mke wako, usiongee na mimi. Moja nioa. Una mamlaka gani na mimi mpaka kuongea na mimi?
Kwa hiyo unajikuta fundi sana wa kutembea na wake za watu eh?
Of course mimi ni fundi. Nataka kujua hilo kamuulize mke wako. Kamuulize mke wako mimi ni fundi hasa bro.
Kijana, unachokitafuta utakipata.
Mimi ustazi vipi nyinyi?
Sawa sawa kijana, jeuri zako zitakuponza.
Ah bro, usinitishe. Yaani mufti usinitishe kabisa. Mimi nisiogopi mashia hata kidogo. Yaani vitabu unavyovitegemea wewe, mimi nyumbani ninavyopata hivi. Na navisoma na kiza sasa kwa dharau. Yaani kuonyesha kwa mimi ni nunda, vitabu vyenyewe navisoma kwa kiza. Yaani hakuna kinachonzuru mimi. Labda sio mtoto wa kidigo ndugu yangu.
Shoga yangu vipi tena? Sasa ukilia nashindwa kukuelewa, nichanganya, niambie nijue tatizo nini?
Dada, nimefumaniwa.
Umefumaniwa tena?
Nimefumaniwa na mume wangu mimi gesti tena. Bora hata ningefumaniwa barabarani gesti.
We.
Kapi mimi sura yangu jamani kwa mume wangu jamani.
Hebu nyamaza kwanza. Yaani ukilia, yaani nashindwa kukuelewa imekuwaje kuwaje. Hebu nielezee vizuri.
Kwanza umeniponza.
Mimi tena shoga yangu.
Yule fundi wako alonielekeza yule. Ndio huyo nilofumaniwa naye.
Toba.
Yaani sijui leo narudije nyumbani jamani.
Fundi Mwanyiro tena. Mbona mapema? Ungeniuliza shoga yangu.
Ningekuuliza nini?
Hebu sikiza nikwambie rafiki yangu. Mimi nahisi yule fundi kuna vitu anatumia kutupumbaza akili zetu. Hata mwenyewe amenikuta. Nimejikuta tu natembea naye.
Mali. Haya vipi ndugu yangu?
Mwalimu, mimi nazalilika mtaani.
Haya.
Mwalimu, mimi nazalilika mtaani. Wadhifa wangu wote ulilokuwa nao. Nazalilishwa na mtoto mdogo tu aliyotoka zake huko alipotoka juzi tukaingia mtaani.
Kaka, tusalimiane kwanza kaka. Salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam.
Haya vipi, mbona hai hai?
Mwalimu, usiniulize vipi hivi ninavyokuambia, natoka guest.
Eh.
Nimemfumania shemeji yako. Shemeji yako nimemfumania na yule kijana yule fundi wa ovyo ovyo yule amekuja hapa Tanga juzi juzi tu ajita fundi Mwanyiro anachukua wake za watu yule. Yule kijana anataka kunitia mimi aibu hapa mtaani. Unaona viatu hivi mwalimu? Mvya shemeji yako. Shemeji yako alivyoniona akakimbia. Lakini nikamfuata yule kijana nikamshika, nataka kumpiga lakini nguvu zikaniishia.
Kao.
Kijana akanikoromea mimi.
Hebu ngoja kwanza kaka.
Mimi na walimu wangu wote kijana anikoromea.
Kaka ngoja kwanza kaka. Kaka Mwanyiro. Umemfumania na mkeo. Mke wako ninayemjua mimi.
Shemeji yako huyu huyu.
Kaka, wacha nikwambie hichi. Ninavyokuambia mimi kwa masikio yangu leo nimemsikia mke wangu mwenyewe anamhadisia mkeo hapo nje kwamba yeye katembea na Mwanyiro.
Yaani unachomaanisha kwamba huyu mke wangu muda huu yuko kwa mke wako wewe.
Mimi kaka natoka nyumbani nimemkuta mke wangu anamhadisia mkeo, natoka ndani tu nimekaa pale najiangalia hivi, nakuta mke wangu anamhadisia mke wako kwamba yeye katembea na Mwanyiro. Naomba ni Mali, tulia kwanza kaka, haya mambo hataki hivyo.
Mwalimu, usimalize maneno, niachie.
Haya mambo yanatoka slow slow, hata kijaziba kabisa kaka.
Hivi mwalimu, uchungu wa mke unaujua wewe?
Na mimi nimeoa kama wewe she.
Sawa, umeoa kama mimi, lakini mimi inaniuma kijana mdogo kunizalilisha mimi.
Punguza jaziba kaka. Haya mambo hataki jaziba kaka. Yule kijana yule, kwa taarifa nilivyosikia hapa mjini, Kwa uchafu aliofanya mji mzima huu kaka, nimegundua yule jamaa hana nguvu za kawaida. Yule jamaa hana nguvu za kawaida kwa sababu kwa ninavyomjua mkeo, stara alizokuwa nazo asingeweza kusubutu kufanya hivyo. Asingeweza kusubutu kufanya vile. Yule kijana ana nguvu za ziada kaka. Na ninavyokuambia maalim, kwa aibu ambayo amenitia yule kijana, kwa aibu ambayo ameniambia Mwanyilo alionifanyia mimi kwenye huu mji kaka, nitamuonyesha. Yaani huu mji huu labda mimi sijazaliwa humu ndani. Nitamuonyesha, nakwambia, nitamuonyesha na mji mzima utamfahamu na yeye. Ametutia aibu mji mzima kaka. Kila sehemu unapokuta Mwanyilo, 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 Mwanyilo. Amekaa kwenye midomo ya watu. Mimi nitamuonyesha kaka.
Sasa mwalimu, ulichoniambia wewe nadhani sasa kinaniingia kichwani mwangu. Naomba uniambie kitu gani unadhani kitamfaa yule kijana cha kumfanyia.
Kwa aibu ambayo amenitia mimi hapa mjini, aibu ambayo amenitia mimi kaka, nina jambo kaka.
Una jambo gani?
Kaka, nina jambo. Wallahi nakwambia.
Mwalimu.
Wallahi nakwambia.
Mwalimu umenifaa.
Huu ndio mpango wangu.
Mwalimu umenipa burudani. Hebu nisikilize, ili swala kulipotezea muda tena. Hebu twende. Mwalimu twende.
Zawadi ndogo wangu. Mama. Zawadi mdogo wangu. Naumia mimi kakaako. Naumia. Hali yangu kama unaiona. Ama kweli wahenga walisema sio kila kichaka ukionacho basi ni sahihi kujisaidia. Vingine vina mavu, kuna vyenye nyuki. Ndio hivi nilivyoenda jisaidia mimi. Wamening'ata. Wamening'ata mama. Na manundu ndo kama haya. Manundu haya.
Unajua kaka, mimi wala sikuelewi. Naona umeniita hapa cha maana uniambie. Naona unajizungusha sana. Hebu twende kwenye point. Hebu niambie kitu gani kilichokufanya mpaka wewe leo hii una manundu, si ndo manundu wewe ya nyuma.
Sawa. Sawa, iko hivi. Nisikilize mimi kwa makini. Nisikilize mama. Mimi nilikuwa na tabia moja. Nilikuwa kawaida ya kutembea na wake za watu.
Yaani unatoka na wake za watu?
Tena kimapenzi. Sio kutembea tu, tena kimapenzi mama. Nilitoka na mke wa Sele yule kama ustazi. Sisi ndo ananipa zawadi.
Yaani wala sikutarajia kama nitasikia maneno kama haya. Yaani kaka, mimi siku zote nilikuwa nakuomba hela ya shule, wanaambia huna hela. Kumbe hela waenda kuonga wanawake zako. Tena sio wako kwani wake za watu.
Hapa. Sasa mimi pia nina moyo mama.
Una moyo kwa wake za watu, kwa wanawake wote waliojaa.
Si wakati wa kulaumiana ndugu wangu. Msaidie basi ushauri, unanishauri nini? Mimi niko katika hali kama hii kaka yako naumia, eh?
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sina kikubwa sana cha kukushauri. Nenda kwa huyo ambaye alikufanya hivi kamuombe msamaha.
Hapana. Huyu jamaa ana hasira sana na mimi. Atafanya mapacha haya. Limetoka la tumba moja tu ni hivi. Akinipiga na tumba ya pili mama, nitatembea kama chura. Nisaidie ndugu yangu.
Sasa nisikilize. Mimi ushauri wangu ni huo, sina tena kingine cha kukushauri. Kama utaufanyia kazi na ufanyia kazi, na kama hautaufanyia kazi basi sina tena kingine cha kukuambia. Tena siku nyingine usije ukaniita hapo ukaniambia mambo yako kipumbavu.
Lakini ndo mwenzangu Zawadi. Zawadi. Ah. Oh no!
Maalim. Mufti. Ah. Shehe wangu. Mwalimu wangu. Salamu alaykum kwanza baba. Salamu alaykum ndugu yangu, nakusalimia. Baba. Salamu ya Mungu hii. Achana na mambo hayo ndugu yangu. Kuja kuumizana kaka. Mimi si wa riziki tumboni, si wa kucheka, si wa kukojoa mimi, wala si wa haja kubwa. Shehe wangu, ama kweli kama nimekosea sawa, lakini adhabu ulionichagulia kaka.
Bwana Mwanyiro, ulijifanya mjanja sana. Ulijifanya mjanja wewe, ukajifanya unayaweza sana kutembea na wake za watu wewe. Lakini leo hii kimekupata nini mpaka ukaja kwangu? Haiwezekani Mwanyiro, wewe ni mtu aina gani utembea na wake zetu tu? Sisi wazawa tupo hapa hapa, wewe unatembea na wake zetu. Kwa hiyo unajisikia raha sana kusifia mambo ya kijingajinga wewe. Yaani wewe ndio kutembea na mke wangu mimi, alafu nakufuata unanichimbia biti mimi, unanitishia mimi. Leo umetoka ulipotoka na juhudi zako umekuja kwangu hapa. Mimi nitakusaidia kitu gani?
Hapana, usinifanyie hivyo, nakuomba. Naomba unisaidie. Nahitaji huruma yako kaka, ndio itakoniponya mimi. Nimejaribu kuhangaika nashindwa na hii hali.
Hiyo huruma unaoizungumzia hapa, ungetuhurumia sisi ambao tumelipa mahari zetu, tukaoa, tukatumia gharama kwenye ndoa zetu. Leo hii wewe ukatudharau sisi, ukatuona sisi ni watu wazima sana, hatuyawezi kwa wake zetu. Wewe ndio ukajifanya fundi sana, sio ufundi wa kushona nguo zako tu zile, bali ukajiongeza ufundi mpaka kwa wake zetu. Wako tufanye sisi wapumbavu sisi wewe?
Hapana mwalimu.
Wewe ni wakutudharau sisi wewe? Mtoto mdogo mbichi umekuja Tanga hii mbichi kabisa, tunakuona unakuja unazurura zurura. Leo hii wakutufanya sisi ufedhuli wewe? Sisi ndo wana wa kimji. Kama ulikuwa unasikia Tanga ndo hii. Tulikuwa tunakuangalia tu. Umeingia pabaya kijana. Sina cha kukusaidia. Fanya uondoke hapa kwangu, sitaki vurugu na wewe.
Nakuomba ustazi, nakuomba. Nakuomba, mimi niko chini ya miguu yako mwalimu. Eh? Mimi hali hii, nisaidie basi kwanza shehe wangu. Hii hali tu mimi. Basi liache, lakini niondolea maumivu ninayopata.
Sasa hayo maumivu unayoyapata ndio maumivu ambayo tulikuwa tunayapata sisi mbele ya wake zetu. Sisi tulikuwa tunaumia. Roho zinatuhangaika. Watu wazima tunakosa raha mtaa mzima huu kwa ajili yako wewe mtu mmoja. Kweli mwenyewe kutufanyia sisi hivi wewe?
Ya.
Wasichana wote hapa mtaani umekosa kabisa, ukaamua sasa utembee na wake zetu sisi. Kwa vile ukiambiwa wewe malaya mchafu ulikuwa unajisikia raha, waona raha burudani katika nafsi yako. Sasa nisikilize kwa makini.
Ndio.
Sisi watu wa Tanga hatuna matatizo na watu, ila watu ndio wanaleta matatizo kwetu sisi. Sawa kijana?
Ndio.
Mimi nitakusaidia. Sio nataka nikuondolee maumivu.
Ndio.
Nitakusaidia, nitakuondolea maumivu lakini kwa masharti.
Bila shaka.
Nisubiri nakuja.
Ah baba. Ila kuna masharti mafuta yasiwepo.
Vijana siku hizi mnakosa adabu kabisa. Na watu wazima mnawadharau sana. Mnajikuta nyewe mshamba. Sogea na huku sasa. Pumbavu wa tabia wewe. Haya, fanya mikono hivi. Fumba macho. Siku nyingine ukiona watu wazima uwe na heshima, sio uone watu wazima ukawadharau, ukaona mambo hawayawezi. Hata sisi tulikuwa kama wewe na ujana wetu na nguvu zetu, lakini tulifuata stara.
Ah! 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 Shangu. Shangu. Salamu alaykum ya mwisho shehe. Kono mwalimu.
Nisikilize kwa makini Bwana Mwanyiro, tena unisikilize kwa makini sana.
Ndio mama.
Masharti uyafuate.
Ndio.
Masharti uyafuate.
Nafuata.
Sasa ole wako. Na ukirudia tena tabia yako tutakukosa.
Na shida baba. Mimi sirudi tena baba.
Hii ndo Tanga.
Nashukuru baba.
Ukipona hili kawasimulieni wenzako wenye tabia kama zako.
Nashukuru sana baba. Nashukuru baba.